Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni taarifa ambayo nimeiona nikaona jamii yetu inakoelekea sasa ni pabaya mno. Ni taarifa ya majonzi, binti kapoteza uhai wake na kijana ambaye ametekeleza tukio hilo ni baada ya kuona amekataliwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na binti huyo. Solution pekee ambayo kijana huyo ameiona ni solution ya binti huyo kumkataa kuwa naye kwenye mahusiano, basi ni kumbaka, lakini pia akamuua binti huyo kwa kumkata na kisu shingoni. Ni tukio ambalo linasikitisha mno, tukio ambalo limetokea mkoa wa Songwe, tukio ambalo kijana Nehemia amekamatwa kwa kumbaka na kumuua Vanessa, lakini sababu ya kijana huyo kufanya unyama huo ni baada ya kumkataa. Yaani mwanaume kakataliwa, kaamua kumbaka kisha kumuua, jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana. Yaani mwanaume mzima ameshindwa kutafuta hata mwanamke mwingine, yaani kutongoza kashindwa, kaamua kubaka, lakini pia kumuua binti wa watu. Ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 23 ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa tuhuma za kumbaka na kumchinja binti Vanessa Bukuku mwenye umri wa miaka 18. Maskini binti mdogo kabisa, mkazi wa mtaa wa Kanani, halmashauri ya mji Tunduma, huku mwili wake ukifichwa kwenye uvungu wa kitanda nyumbani kwao Vanessa. Yaani jamaa baada ya kufanya tukio hilo akaubeba mwili huo wa binti huyo na kuweka chini ya kitanda, binti huyo akiwa amepoteza maisha. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Mallya amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku mama mzazi wa Vanessa Bukuku pamoja na baba mzazi wa Vanessa Bwana Barton Bukuku wakielezea tukio hilo na namna walivyosikitishwa na tukio hilo. Vanessa Bukuku anadaiwa kufanyiwa kitendo hicho baada ya kukataa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtuhumiwa huyo, lakini namna ambavyo mama wa Bukuku alivyoweza kuuona na kuutambua mwili wa binti yake ukiwa tayari upo chini ya uvungu ni kwamba alifika nyumbani na kuanza kumtafuta binti yake. Mtafuta akaita, lakini hakumuona binti yake. Lakini akiwa bado anaendelea kumuita binti yake, akaona tone la damu, akaamua kufuatilia kuona lile tone la damu linatokea wapi. Alipofika kwenye kitanda, akaona sweta lake ambalo binti yake pia anapenda kulivaa. Basi aliposogea kwa ukaribu na kujaribu kuangalia, ndipo akagundua mwili wa binti yake ukiwa chini ya kitanda. Lakini alipomvuta binti yake akakuta mikono imekakamaa kiasi kwamba alikuwa anapambana na huyo kijana, lakini shingoni panavuja damu. Jamaa alimkata na kisu binti huyo shingoni, jambo ambalo likapelekea binti huyo kuvuja damu lakini kupoteza maisha. Na kwenye mwili wa binti huyo ni kwamba sweta lilikuwa limepandishwa juu, yani sweta lipo juu, lakini upande wa huku chini binti huyo alikuwa hajavaa kitu chochote, na ikagundulika ya kwamba amebakwa. Majirani, ndugu jamaa na marafiki, baba mzazi wamemwaga machozi kwa tukio hili la kinyama, na Watanzania mbalimbali pia wametoa maoni yao na kusikitishwa kwa ukatili na unyama ambao kijana mwenye umri wa miaka 23 ameufanya kwa binti Vanessa na kupelekea kifo chake. Nimejaribu kupitia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa maoni yao kwenye blogi yetu baada ya kuchapisha taarifa hii. Huyu wa kwanza anasema, amani ifike muda tuwe tuna huruma. Ni heri muwe mnao wahitaji hata majirani kuliko walengwa, mnatuliza jamani sana, wengine tuna moyo mdogo. Mwingine anasema kwamba ukifikiria yanayoendelea duniani kuna muda unakufuru Bora usingezaliwa, moyo unauma mno. Binti wa miaka 18 unamshukuru Mungu ameishajitambua, alafu mtu anaamua kirahisi tu anamuua, lakini anamuingilia bila ridhaa yake. Na mwingine anasema, na hata ndoa mkiona viashiria vya hatari, chomoka, rudi kwenu haraka, usimgande mume hujazaliwa naye. Hizi mambo za kuoana imekuwa mchezo da, poleni sana wafiwa. Lakini pia mwingine anasema watu wapo serious na mapenzi jamani. Nini jamani kukatana, kutakana by force, yani watu wanakuwa wanatakana kwa nguvu. Lakini pia mwingine anasema kijana anashindwa vipi kutongoza, unaua hasa kama alikuwa anakujaribu mzee. Haya sasa nenda kakomae na moto wa Segerea. Lakini mwingine anasema kijana mwenye miaka 23 angepewa mke angeweza huyo, au balehe tu zinamsumbua. Vijana wa mihemko shenzi kabisa, anyongwe huyo mjinga. Lakini mwingine anasema kwamba mimi nahisi kituoni utofika walahi, nahisi hao raia wamekuonea huruma, otherwise ungeenda mochwari kwanza, ulitakiwa upate kipigo, ikiwezekana uchomwe moto. Mwingine anasema kuwa kuna kitu huwa nakiwaza sana kwa kila tukio la mwanamke kubaka au kulawiti, japokuwa yani akizungumzia tukio la mwanaume kubaka au kulawiti, japokuwa ni wadogo lakini tayari wanajielewa sana, ni mkaka wa kuoa kabisa. Kitu pekee wanaume wanakosa majibu ya kumjibu Mungu kwa hili swala la kubaka na kulawiti, maana wanajiachia mno, lakini wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini cha ajabu ni kwamba wanafikiaje mpaka kufanya jambo hili? Hii ni zaidi ya ushetani, yaani kumbaka akaamua amuue kabisa. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini nimalizie na hii comment ya mwisho. Huyu anasema kwamba huyo mtuhumiwa inabidi atobolewe macho kwanza ndipo achomwe moto. Huko mahakamani sijui miaka 30 ni kuisumbua serikali. Serikali ina mambo mengi. Kila mmoja ametoa maoni yake kufuatia tukio hili la kinyama ambalo kijana amelifanya mkoa wa Songwe, kumbaka binti, lakini isitoshe akaamua kuchukua na uhai wake na kumkata na kisu, jambo ambalo limepelekea binti huyo kupoteza maisha. Una nafasi kama Mtanzania kutuachia maoni yako, lakini kubwa zaidi ni kwamba katika jamii zetu matukio ni mengi mno ambayo yanakuwa yanatokea. Kuna mamlaka husika ambazo zinasimamia, lakini pia ukiona jambo kama hili la unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia matukio kama haya yote ambayo unaona yanaenda kinyume na jamii ya Kitanzania, basi fikisha taarifa kwenye mamlaka husika. Matukio kama haya inatakiwa kukomeshwa. Ukiona matukio kama haya yanatokea mtaani kwako, unafahamu mamlaka husika, nini kifanyike, kituo cha polisi ni wapi. Fikisha taarifa kama hizi ili kuokoa jamii zetu. Vitu kama hivi vinapaswa kukemewa vikali katika jamii zetu. Una nafasi ya kutuachia maoni yako na mtazamo wako, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi na kufuatilia taarifa zetu. Hii ni Uhuru Media Online.